Na mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kuvamiwa akiwa kwenye hafla ya mazishi kule Limuru, ili kuendelea kujilinda asije akavamiwa tena, alitafuta kikosi maalum ambacho kimetengenezwa na maofisa wa usalama ambao walistaafu hapa nchini Kenya, maofisa kama vile wa kijeshi, maofisa wa polisi na pia maofisa wa KWS. Hao ndio watu ambao sasa hivi wanamlinda Rigathi Gachagua. Na akizungumza hivi majuzi, Rigathi Gachagua alithibitisha kwamba zaidi ya Wakenya 300 ndio wanamwekea ulinzi sasa hivi. Kumbuka William Samoei Ruto aliwaondoa wale maofisa wa GSU pamoja na maofisa wa polisi ambao walikuwa wanamlinda Rigathi Gachagua baada ya kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hata wakati wa lile tukio ambalo lilitendeka kule Limuru, Rigathi Gachagua hakuwa na maofisa wa usalama, na pia kwenye ile hafla hakukuwa na maofisa wa kutosha ili kumwekea Rigathi Gachagua usalama. Na hata Rigathi Gachagua mwenyewe hakuwa na wale walinzi wa kibinafsi ambao tunaweza waita bodyguards, hakuwa nao wa kutosha, na ndio manake uliona hata wakati wale goons waliingia kwenye ile hafla, ni wananchi wa kawaida ndio walimzunguka Rigathi Gachagua kuhakikisha kwamba hajaumizwa na mtu yoyote. Huenda kung'atuliwa kwa maofisa wake wa usalama kuna maana fulani na kuna kitu ambacho kinamsababisha William Samoei Ruto awaondoe wale maofisa wa usalama, kwa sababu ni baada tu ya wale maofisa wake wa usalama kuondolewa ndio tuliona alienda kuvamiwa akiwa kule Limuru, na ni jambo ambalo limemlazimisha yeye sasa atafute walinzi wake wa kibinafsi wamwekee ulinzi. Na kama vile ambavyo umekuwa ukimuona akizuru maeneo tofauti Rigathi Gachagua baada ya lile tukio, amekuwa akiandamana na kikosi ambacho unaona hiki ni kikosi ambacho kinamlinda Rigathi Gachagua. Kikosi ambacho kinaonekana kimepitia training ya kutosha. Wamevaa miwani, ni watu ambao wanaona wanashika doria kila mahali ambapo wanaenda Rigathi Gachagua, na hawa ndio Rigathi Gachagua anasema ni baadhi ya maofisa wa jeshi ambao walistaafu, maofisa wa polisi ambao walistaafu, maofisa wa KWS ndio wamejitolea ili kumlinda yeye kutokana na mashambulizi yoyote ambayo huenda yakatokea sehemu ambazo amekuwa akienda. Hata kanisani, mtazamaji wangu, siku hizi Rigathi Gachagua unaona anaingia mpaka ndani ya kanisa na maofisa wale wake wa kibinafsi, wale bodyguards ambao ni zaidi ya 10. Unaona tu baada ya yeye na mkewe ni maofisa hao wa kibinafsi ambao wanamlinda sasa hivi. Na akizungumza hivi majuzi katika mahojiano na runinga ya Inooro kutoka kule Mlima Kenya, Rigathi Gachagua alisema ya kwamba bado anaendelea kushuku ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ndio ilihusika kupanga hiyo njama ya vile ambavyo yeye alivamiwa kule Limuru. Na akasema ya kwamba ili kuhakikisha ya kwamba anajilinda kutokana na mashambulizi yoyote, ametengeneza kikosi ambacho kimeundwa na hawa maofisa ambao walistaafu kwenye vitengo vya usalama hapa nchini Kenya, kikosi ambacho kimetengenezwa na maofisa 300. I am being guarded by retired officers from the police service, Kenya Forces and KWS. After what happened in Limuru, I looked for more than 300 people to protect my homes. Anajua kabisa bila kujiwekea ulinzi wake mwenyewe wa kibinafsi ataendelea kuwa attacked ama huenda akashambuliwa tena, na mashambulizi mengine hata huenda yakasababishwa na hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaona sasa hivi Rigathi Gachagua ndio tishio kubwa kwa hii serikali yake. Lakini sasa naye Rigathi Gachagua ameamua kuchukua njia nyingine, amechukua mkondo mwingine wa kujiwekea ulinzi pale nyumbani kwake Karen jijini Nairobi na pia kule Nyeri manyumbani kwake ambako ndio anatoka. Sasa hivi ukienda unapata kuna ulinzi mkali, ulinzi tofauti na ule ambao alikuwa anaekewa na serikali ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, akizungumza pia hivi majuzi alisema ya kwamba William Samoei Ruto aache kumwandama kila mahali ambapo anaenda. Yeye alitoka ndani ya serikali Na yeye hana uhasama wowote wa kisiasa na William Samoei Ruto. Hata baada ya kumsaliti, yeye hana ubaya na yeye. Lakini ikifika pale mwaka wa 2027, sasa makabiliano ya kisiasa ndio yatakuwa makali. William Samoei Ruto sasa hivi anajaribu kufanya juu chini ili kuona kana kwamba watu wa Mlima Kenya watampenda na wampigie kura pale mwaka wa 2027. Lakini kutokana na haya mambo ambayo amekuwa akimfanyia Rigathi Gachagua kutoka enzi za kufanyiwa impeachment, vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa ananyimwa maofisa wa usalama, mara unaona ananyimwa magari, haya akang'atuliwa ndani ya serikali, bado unaona ametolewa wale maofisa wake wa kumlinda, watu wakatumwa wakamvamia Rigathi Gachagua. Hata kuna sehemu zingine ambazo wamekuwa akienda, serikali inasema ya kwamba hafai kuhudhuria zile mikutano. Kwa hivyo hii serikali inafanya juhudi zozote kuona kana kwamba itakubalika pale Mlima Kenya, lakini kwa sababu yale mambo mabaya ambayo walimfanyia Rigathi Gachagua inakuwa ni vigumu kukubalika. Hata baada ya William Samoei Ruto kumtafuta aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bado itakuwa ni vigumu sana kuwaaminisha watu wa Mlima Kenya kumpigia kura William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Wananchi sasa hivi wako kwa upande wa Rigathi Gachagua na wako tayari kumpea support, full support ambayo itamwezesha yeye kushinda katika kiti chochote cha kisiasa ambacho ataking'ang'ania pale mwaka wa 2027, ama ni kiti gani ambacho ataking'ang'ania kumwezesha William Samoei Ruto asichaguliwe ifikapo kwenye kura za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2007. Sasa hivi wananchi wametulia, hawajazua fujo. Unajua William Samoei Ruto alidhani ya kwamba kwa kumtoa Rigathi Gachagua watu wa Mlima Kenya wangeleta fujo, wangeleta shida, lakini watu wametulia sasa hivi. Kile ambacho hawataki ni hawa viongozi wasaliti, viongozi ambao wamekuwa wakienda ground baada ya kumwimpeach Rigathi Gachagua. Hao tu ndio wamekuwa wakipokelewa vibaya, wanakuwa heckled, wanafukuzwa. Hata William Samoei Ruto mwenyewe amekuwa akifukuzwa, wale magavana wa UDA ni hivyo hivyo, pia wale wabunge ni hivyo hivyo. Hivyo ndivyo hali ilivyo pale ground kwa sasa hivi. Watu wa Mlima Kenya wamekuja kujiondoa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo hivyo ndio chama cha UDA kinazidi kupoteza umaarufu. William Samoei Ruto atajutia sana ni kwa nini alimbandua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hata yule ambaye alimchagua bado hajakubalika na watu wa Mlima Kenya, na hata Wakenya kwa jumla. Siku ya leo wengi wao hawatambui uwepo wa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ukilinganisha na vile ambavyo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anasimama na kutetea wananchi, kuhakikisha kwamba wanafanyiwa kazi vile ambavyo inafaa. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.